Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy pamoja na mrembo Abbychams kwenye ile show yao ambayo ilifanyika siku pia ya usiku wa kuamkia jana. Unaona bwana, usiku wa kuamkia jana Harmonize alikuwa pia na Sauti Sol jijini Dar es Salaam. Show ilikuwa ni kali, show ilikuwa ni ya makini na walikuwepo pia wasanii wengi ambao walikuja kwenye ile show kusupport Abbychams, kina Slay, walikuwepo kina Mwana FA, waziri, naibu waziri, unaona bwana alikuwepo pia. So yeah, hapa kuna hiyo video sasa ambayo Abbychams bwana akiwa ananigua anakata mauno kwelikweli. Akiwa anakata mauno kwelikweli na yes, baada bwana ya hiyo video kuwa imepostiwa hapa, naona comment za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema huyu mtoto jamani anatengua kabisa ndoa kwa uchezaji huu aisee. Anasema kwamba jamani anajua sana, tusemeni tu ukweli. Akaja akasema kwamba oh, huyu binti ana talent kubwa sana, lakini unfortunately Tanzania hawajajua kipaji chake na hata kupromotiwa hapromotiwi. Yakaja akasema exactly, kwa sababu kwamba exactly. Yakaja akasema kwamba Tanzania bwana waga ni watu ambao wamewekeza sana nguvu nyingi kwenye kusapoti mambo ya kiki kiki, ujinga pamoja na kiki, lakini huyu binti ana talent moja kubwa sana ambayo ataiwakilisha Tanzania internationally. Sema ndo hivyo, support ni hamna. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo Bikra jamani. Huyu akaja akasema kwa Bikra, kwani Bikra katiki? Huyu akaja akasema anakatika kwa sababu kwamba ndo kiuno laini hivyo jamani, inaonekana kabisa nyuzi hazishaachia, kwa sababu kwamba hamna bwana. Anasema huyu anafanya mazoezi ya kucheza. Huyu akaja akasema hebu kuwa serious kabisa boss. Huyu akaja akasema huo ndo kweli, huyu anafanya mazoezi ya kucheza sana. Huyu akaja akasema huyu binti ana talent kubwa sana na ana akili, akipewa sapoti anaweza kuiwakilisha Tanzania vizuri kimataifa. Huyu akaja akasema kabisa, yani sahihi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Baba Paula ana kwamba Baba Paula anakazana sana kuimba jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa wimbo si wa Mario jamani, aliimba. Akaja akasema kwamba muziki umemshinda, bora akauza korosho tu, maana muziki Harmonize tayari umesha mbumia. Huyu akaja akasema kwamba huyo anamsapoti, ilitakiwa awe Mario ndo kaimba. Huyu akaja akasema kwamba kangekuwa na nyama nyama hivi Konde hawezi kuacha akakaacha salama. Akaja akasema kwamba ila komwe sasa jamani, kama nazi la Kongo. So huyu hapa anasema kwamba light kama ya kaka binti kangelikuwa na nyama nyama fulani hivi amazing, basi Harmonize asingekaachia. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba binti anakomwe kama nazi la Kongo. Huyu akaja akasema Konde sauti inakauka. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu yes, walika yako kabisa. Anasema kwamba akidai ni part ya sijui maana gani huyu. Akaja akasema kwamba anaogopa kwamba kanaogopa kusogea kwa Baba Paula. Baba Paula ndo Harmonize. Akaja akasema kwamba bado hakajui kucheza, labda kachezee kwanza biriganya kama mara 10 hivi. Akaja akasema kwamba anatengua ndoa gani sasa? Wanaume sasa hivi hata uwe unakatika lenzi mbinuko unaachwa tu, hawana formula kabisa. Kikubwa kula ushibe. Akaja akasema huyu mtoto jamani apewe support, akipewa support atafika mbali sana. Huyu mtoto angekuwa Mambere huyo. Akaja akasema kesho utasikia Konde kanitoa bikra yangu. Sasa kwamba Zuchu akipiga hii, mimi nahama nchi. Akaja akasema ndio bikra huyo jamani, kanadanganya bwana. Sasa kwamba ndio Hamisa alitakiwa aje hapo. Mwingine pia akaja akasema bikra inakatika hivyo. Huyu akaja akasema kwamba yule jembe jicho lote kwa mdada. Akaja akasema kapo vizuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba hapo Konde ana kwamba hapo Konde andegera bikra, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba Bikira Maria naona yupo kwenye 1 na 2. Yakaja akasema nachoka mimi.
Kwa sababu kwamba bikra huyo, alafu we Abby Chams wewe, hebu tuache huko. Unaona bwana, so hapa amemtagi kabisa, anasema kwamba bikra huyu jamani, we Abby Chams wewe, hebu tuache bwana. Watu wanabisha, lakini ndio hivyo. Binti kashasema yeye ni bikra na hakuna kupinga hilo jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mimi nawapenda hawa watu, nawapenda sana Abby Chams. Akipewa sapoti atafika mbali zaidi, na of course watu wanasema hivyo wengi. Naona comment za hivyo ni nyingi kweli kweli. Watu wanasema kwamba bwana Abby Chams bwana akipewa sapoti anaweza akatoboa. Anaweza akatoboa, lakini ndio hivyo kama ambavyo unasikiaga watu wanasema kwamba bwana game la muziki kwa wanawake bado changamoto kidogo kwenye issue nzima ya kusapotiana. Wanataka mpaka labda utoe rushwa ngono na nini, unajua zile. Lakini Abby Chams yeye anapeta kwa sababu nyumbani kwao wanajiweza. Nyumbani kwao wanajiweza, wako vizuri. Kwa hiyo manake pesa ipo. Unaona bwana, vile vitu ambavyo vinaweza kusapotika kwa njia ya pesa basi ashindwe. Lakini unakuta mwingine anaingia kwenye mziki, hata kama akipata support ambayo inahitaji pesa kiasi fulani, unakuta anaishindwa kuipata kwa sababu hana ile pesa. Sasa inabidi atoe mwili wake. Kama na mwili wake atagoma kuutoa, kama kutoa rushwa ngono na nini, basi support anakosa kabisa. Ndio maana Ruby alisema kwamba mimi wananiita na dharau, wananiita na jeuli, wanasema sijui ni nini, lakini kumbe tatizo sitoi utamu. Unaona bwana. Sasa bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.